Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba chama chetu kilikuwa kina uchaguzi na Chadema walipata viongozi, na ulikuwa ni uchaguzi wa uhuru, uchaguzi wa haki, kwa sababu kila Mtanzania ndani ya nchi na nje ya nchi tulishuhudia kwa macho yetu wenyewe. Na ukiangalia uchaguzi huu unaweza ukaugawanya katika picha mbili. Picha ya kwanza ni picha ya kimwili. Najua wale mnaosali au wale ambao kidogo mna hofu ya Mungu mtanielewa. Picha ya kimwili, huu ni uchaguzi ambao kila mtu anajua kwamba ulikuwa ni uchaguzi wa Chadema ambaye kulikuwa na wagombea pale mwenyekiti Mbowe na makamu wake Mheshimiwa Tundu Lissu. Hiyo ndio picha ya kimwili, picha ya nje, kwamba ndivyo watu wanavyoamini. Lakini ukiangalia mambo yanayoendelea, changamoto zinazoendelea, unakuja kupata picha ya pili kwamba uchaguzi wa Chadema kwa picha ya kiroho ulikuwa ni uchaguzi kati ya Mungu na dola, au kwa lugha nyingine kwamba ilikuwa ni vita kati ya Mungu na dola. Na ndugu zangu wa Tanzania na wananchi wa jimbo la Kibamba kwa ujumla wake, na nyinyi mtaamini katika hili, kunapokuwa na vita ya Mungu na upande mwingine huwa kunakuwa na misukosuko mingi sana, lakini mwisho wake unakuwa ni mzuri sana, kwa sababu kwa jinsi ya kimwili uchaguzi ule baada ya kuisha, tulitegemea kwamba viongozi wale wale wangeungana pamoja na kuendelea kuijenga Chadema, lakini lilitokea kundi kubwa sana waliokuwepo viongozi wetu ambao walikuwa na dhamana mbalimbali ndani ya chama chetu. Wengi walianza misuguano na mwisho wa siku wameenda kujiunga na vyama vingine au na chama kingine. Sasa hii ndio maana nikasema kwamba hii kwa jinsi ya kimwili, lakini kwa jinsi ya kiroho yako mambo ambayo nimesema hii ilikuwa ni vita kati ya Mungu na dola. Kwa nini nasema hivi? Unajaribu kuangalia toka tarehe 21 baada tu ya uchaguzi, kumekuwa na mambo ya ajabu sana. Chadema imekuwa inapita kwenye misukosuko ya kila namna, pamoja na wanachama wengi kuhama, ambao kila Mtanzania anajua kwamba wamehamia chama gani na ni Chauma. Hii Chauma ilikuwepo, lakini tunajiuliza maswali mengi, na hata juzi juzi jana Polepole kada wa CCM kazungumza kwamba hivi Chauma tu mbona ilikuwa, mbona sasa hivi imekuwa na nguvu kubwa? Lakini unakuja kuona kwamba ni vita kati ya Mungu na dola, kwamba dola inataka kuhakikisha kwamba inaweza kuiua Chadema. Ndio maana wametengeneza chama kingine wakidhani kinaweza kuwa kina nguvu kuliko Chadema. Lakini leo hii Chadema imezuiwa shughuli za chama. Sawa, hii kesi inaiko mahakamani, siweza kuzungumzia sana, lakini kuna mambo kadha wa kadha ambayo nataka kuzungumza. Hawa ndugu ambao wamekwenda kufungua kesi ambayo ipo mahakamani, mimi najiuliza maswali mengi sana. Hawa walikuwa ni viongozi zaidi ya miaka 10. Kwa mfano huyu namba moja, kinara namba moja, alikuwa ni mwenyekiti kwa upande wa Zanzibar, na alikuwa anashiriki vikao vyote vya bajeti na shughuli za chama. Lakini mbaya zaidi, kuna wakati mwingine huyu mwenyekiti wa upande wa Zanzibar, kipindi Mheshimiwa Lissu yuko nje kwa ajili ya matibabu na mwenyekiti Mbowe yupo gerezani, huyu ndugu alikuwa anaongoza vikao. Kama alikuwa anajua kwamba Zanzibar ipate stahiki kamili? Kwa nini singeweza kuzungumza kwenye vikao? Cha ajabu leo Chadema inafunguliwa kesi na kusema kwamba Zanzibar walikuwa wapate stahiki. Sasa sitaka kuingia kwa sababu kesi iko mahakamani, lakini watu waweze kuzungumzia na bado endelea kushangaa. Sasa wewe unamshtaki nani? Kwa sababu wewe ndio ulikuwa ni kiongozi. Maana ni kama umejifungulia kesi mwenyewe kwa maana nyingine. Kwa sababu hawa ambao walikuwa hawakuwepo kwenye uongozi huo, kwenye maamuzi hawakuwepo. Sasa leo hii iweje eti mnakwenda kuifungulia kesi wakati nyinyi mlikuwa ni viongozi? Na hapa na Mungu atusaidie sana, kwa sababu ninaona kuna mambo ambayo yanafanyika na tumeona kabisa mwenendo wa kesi, lakini naamini kwamba Mungu atakwenda kutenda. Lakini mbaya zaidi, mwenyekiti wetu yes yuko ndani, kesi zinapigwa danadana, maaskofu wamepaza sauti, raia wanapaza sauti, mpaka mataifa ya nje yanapaza sauti. Kesi inapigwa danadana kila wakati. Hata ukijaribu kuangalia na wale mnaofuatilia mnaona kabisa kwamba ile kesi mazingira jinsi yalivyo. Lakini unajiuliza kwa nini mambo haya yanatokea kwenye kipindi cha uchaguzi? Sasa inafika kipindi kuna mambo yanafanyika mpaka unajaribu kujiuliza, hivi hawa watu au viongozi wenye mamlaka wataishi maisha ya milele kweli? Sasa na vitabu vinatukumbusha kwamba kila nafsi itaonja umauti. Ukisoma kwenye aya 185 mpaka 186 kwenye juzuu ya 4, Qur'ani inazungumza vizuri sana kwamba kila nafsi itaonja umauti. Na kwa Wakristo ukisoma Zaburi 89:48 pia Biblia imeeleza vizuri tu kwamba hakuna mwanadamu ambaye ataishi maisha ya milele. Sasa nitegemea nyinyi ambao mmepewa dhamana ya kuongoza taifa hili na nchi hii, basi mngeweza kusimama katika haki, mngesimama katika kuongoza Watanzania katika haki. Lakini kuna chuki kubwa sana ambazo zinaendelea katika taifa letu. Lakini yako maswali mengi nayojiuliza. Tumeona mwaka huu manabii toka mwaka jana manabii wanatabiri vitu vya ajabu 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 ajabu. Hivi na maana nyinyi wenye dhamana haya mambo hamuyaoni au hamuyasikii? Wakati mwingine Mungu anaweza kuwatumia watu ili kupeleka ujumbe, kwa sababu Mungu hawezi kuja moja kwa moja kwako wewe kiongozi mwenye dhamana akwambia acha. Mungu anatumiaga watu wa pembeni, manabii na watumishi. Sasa watumishi wamepiga makelele, wako ambao wametoa nabii mbalimbali. Sasa unajaribu kuangalia haya yote, bado unapata wakati mgumu sana kuona mambo ya ajabu yanafanyika na viongozi wenye dhamana hawatii katiba ya nchi, mambo ya ajabu ajabu yanafanyika. Sasa kwa mfano, labda tutoe tu mfano ndugu zangu wa Tanzania na wana Kibamba kwa ujumla wake. Haya yote ambayo tunafanyiwa na sisi Chadema, unajaribu kujiuliza maswali mengi. Mbona CCM wamevunja katiba yao? Je, msajili amechukua hatua gani? Ila Chadema walipofuata katiba yao kwa mujibu wa katiba, msajili akaandika barua na baadhi ya wahuni na kuweka mashinikizo mbalimbali kuonekana kama Chadema ilivunja katiba. Sasa nikuulize msajili wewe, Hawa CCM ambao Watanzania wananungunika kwenye kila sehemu. Moja, wameanza kampeni kabla ya ratiba ya uchaguzi. Katiba ya CCM imevunjwa. Hatujaona rais akichukua fomu yeye kama mgombea. Matokeo yake ameenda kujitangaza yeye hata hajachukua fomu, lakini bado ameenda kujitangaza na kujiteua hata kabla bunge halijavunjwa. Na msajili umekaa kimya. Unaona haya yanayofanyika ndani ya CCM kwamba wenyewe wako sahihi, ila uko bize kujaribu kufuatilia Chadema wanafanya nini. Leo umefungia ruzuku, tuna kesi mbalimbali, ila CCM wao unaona kwamba ndio wako sahihi. Sasa hii haiko sawa sawa.